Mungu kabla hajampea Adamu mke, kwanza alihakikisha kwamba amempea utulivu, amemlaza usingizi. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 21, maandiko yanasema ya kwamba akamletea usingizi mzito, na alipomletea usingizi mzito akatoa ubavu akamtengenezea mwanamke. Sasa kwenye maisha yako kama mwanaume unafaa kuhakikisha kwamba uko na utulivu kabla haujaingia katika ndoa. Unafaa utafute utulivu, na hata kama mwanamke, hata wewe unafaa ukuwe na utulivu kabla haujaingia kwenye ndoa. Chochote ambacho kinakuondoshea utulivu kwenye maisha yako kinataka uchangue vibaya. Kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa kwa sababu umri umesonga, kwa sababu labda wako na shida ya kiuchumi, wako na shida ya kiafya, kuna madeni ambayo yamewadai, kuna pesa, yani kuna vitu ambavyo vinafanya uingie katika ndoa. Ina maana hizo vitu ndio zimekukosesha utulivu, zikakufanya uingie katika ndoa. Ujue hapa kuna mkono wa shetani. Maana shetani akitaka uingie kwenye ndoa vibaya, ama uolewe ama uoe vibaya, huwa kwanza anakuondoshea utulivu. Kuna kitu atakiondosha kwako. Akikiondosha sasa, hicho kitu ndio kitakufanya uingie kwenye ndoa. Labda anaweza kuondosha pesa, ama akaondosha afya, ama akakufanya ukue na madeni, ama akaondosha chochote, ama akakufanya umri wako ukaenda sana ukawa hauna utulivu tena. Ukiona mambo kama hayo yanatokea, kwanza unafaa uangalie vile shetani amekitengeneza. Maana shetani anakuanga na tabia ya kuondoshea mtu utulivu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu kabla hajampea Adamu mke wake, alimpea utulivu, alimlaza usingizi kwanza. Na baada ya kuwa amemlaza usingizi, akamtengenezea mwanamke wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuwa Mungu amehakikisha kwamba uko na utulivu kama mwanaume na kama mwanamke, kile ambacho Mungu anakifanyanga ni kwamba atakupitishia mwanamke karibu na wewe, ambaye ni yule mwanamke ambaye ni ubavu wako. Ukielewa, tumesoma kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 10 na mstari wa 6 ya kwamba hapo mwanzo Mungu alimuumba mke na mume. Kwa hivyo mwanzoni, hata sio leo hii ukiwa hapa duniani, mwanzoni hata kabla hujaingia kwenye dunia, Mungu alikuwa tayari ameshawaumba kama spirit. Akaumba mwanaume na mwanamke, watu ambao ni wa kufanana kabisa. Alikuwa amewatengeneza, si eti kwamba mmekuja kuonania hapa duniani. Kule mbinguni mlikuwapo, Mungu alikuwa amemuumba mke na mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu baada ya kuwa mmefika hapa duniani anahakikisha kwamba mwanaume ako na utulivu na mwanamke ako na utulivu. Kile anachokifanya ni kwamba hata kuletea mke hivi direct ya kuambia huyu ndiye mke wako, hapana. Kile anakifanyanga Mungu anakupitishia karibu na wewe, anampitisha mwanamke karibu na mwanaume, ili kwamba mwanaume sasa achangue ni nani ambaye atakuwa na yeye. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 23, maandiko yanasema ya kwamba ukianzia mstari wa 21, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, akamlaza na akamtoa mwanamke ndani yake, akamtengenezea mwanamke wa kufanana na yeye. Sasa Adamu anatoka katika usingizi. Mungu hajamwambia Adamu kwamba huyu ndiye mke wako. Lakini alipotoka katika usingizi direct hivi, akasema bila shaka hii ni nyama katika nyama zangu na huu ni ubavu katika bavu zangu. Mungu hajamwambia, lakini kile amekifanya, amemleta mwanamke mbele yake. Adamu ameamka akampata tayari kuna mwanamke ako mbele yake. Kwa hivyo ina maana katika ndoa ama kwenye mahusiano lazima ifikie wakati kama mwanaume upate kuamka katika usingizi wako na uanze kuangalia, ufungue macho uanze kuangalia. Wanaume wengi wamekosa kupata wake, wako mabachela leo hii kwa sababu wako katika usingizi bado. Mtu aliye katika usingizi hawezi kuona, hawezi kufikiria, maana mwili na nafsi tayari zimelala. Nielewa, lakini lazima ifikie wakati kama mwanaume utoke katika usingizi wako, na baada ya kuwa umetoka katika usingizi ufungue macho yako uangalie ni nini ambacho Mungu amekuletea mbele yako. Adamu alipotoka katika usingizi Akafungua macho akaangalia. Mungu akumwambia huyu ni mke wako, lakini akasema bila shaka huyu ndiye yule ambaye nilikuwa nahitaji. Bila shaka hiki ndio kitu kile ambacho nilikuwa nakikosa. Bila shaka huyu mtu ndiye alikuwa anaweza akajaza ule upweke wangu ama akaniondoshea ule upweke ambao ulikuwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwenye maisha kama mwanaume ama kama mwanamke, kuna vitu vitatu unafaa kuviomba ukiwa na huo uelewa ambao nimekupea sasa. Unafaa kumuomba Mungu kila wakati kwamba Mungu akupeleke kwa yule mwanaume sahihi, akupresent mbele ya huo mwanaume sahihi, ili huyu mwanaume akuone. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, kama mwanamke unafaa umuombe Mungu kwamba amfungue huyo mwanaume wako macho ili kwamba apate kukuona wewe na sio mtu mwingine. Lakini pia cha tatu, unafaa umuombe Mungu akupee kimbali ili kwamba yule mwanaume wako akikuona ajue kwamba bila shaka ndio huyu. Sijui kama unanielewa. Ndio maombi ambayo mabinti wanafaa kuomba saa hii ukiwa na uelewa ambao nimeeleza. Sasa wanawake wengi kwa sababu ya kuto kujua mambo kama haya, wakifikia zamu yao ya kuolewa, wanaanzanga kutembea wakiwa wamevalia vibaya. Mtu anatembea hivi akiwa apendezi kabisa, hajasuka nywele, hajavalia mavazi yanapendeza. Yule mtu hajamuomba Mungu kimbali ili kwamba at least uso wake ukuwe na kimbali, na anatembea hivyo. Ina maana kwamba yule mwanaume wako akija kukuangalia anasema hapana, mimi sikuwa natafuta mtu wa namna hii. Na hapo ndio sasa unaona diversion. Unaona kwamba alifaa kukuoa wewe, lakini anakuja kuoa mwingine. Ujue hapa katikati, pamoja na kuwa Mungu atampitisha mwanamke ama Mungu atamleta mwanaume ili akutazame akuone, lakini shetani naye analetanga wanawake wengine ili kwamba huyu mwanaume wako awaone. Sio Mungu tu ataleta peke yake, shetani naye atawapitisha wake. Na shetani mara zingine atawapamba wanawake wengi wake kwa nje kiasi kwamba huyu mwanaume wako alifaa kukuoa anaweza asikuone. Ndio maana unafaa umuombe Mungu kimbali, lakini pia ujipresent kwa namna ile ambayo huyu mwanaume wako akikuona ni bila shaka atakuchangua. Petro anasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, lakini kwa utu wa ndani. Hajakataza Petro kujipamba kwa nje, lakini anasema pamoja na kuwa utajipamba kwa nje, lakini pia ujipambe kwa nje. Kwa hivyo mapambo ya nje na ndani, ambapo ni mapambo ya ndani ni kuomba sana na kusoma neno na kutafuta Mungu, lakini mapambo ya nje ni uhakikishe kwamba you are presentable. Nielewa? Lakini ndio maana utaona kwamba wakati ule ambapo Samueli anapopelekwa kwa Yese, Mungu anamwambia mimi Mungu siangalii kama mwanadamu, maana mwanadamu anaangalia kwa nje. Kumbe huyu mwanaume wako anapokuja kukuangalia ataangalia kwa nje, ataangalia vingezo vya nje kabla hajaangalia ndani. Kwa hivyo unafaa nje ukuwa umejipamba. Hata Mungu anajua kwamba sisi wanadamu tunaangalia kwa nje, ndio maana anamwambia Samueli kwamba nyinyi wanadamu huwa mnaangalia kwa nje, lakini Mungu mimi naangalia kwa ndani. Kwa hivyo wanadamu sisi tuna tabia ya kuangalia kwa nje, na hata Mungu mwenyewe anajua. Ndio maana unafaa kujipresent vizuri kwa nje ili mwanaume wako apate kukuona. Lakini pia mwanaume naye anafaa kufanya nini akiwa na huo uelewa? Jambo la kwanza, mwanaume anafaa ahakikishe kwamba akona utulivu katika afya, katika uchumi, akona utulivu ili Mungu sasa aje kumpitishia yule ambaye ni wa kufaana yeye. Lakini pia cha pili, mwanaume anafaa kuhakikisha kwamba amemuomba Mungu amfungue macho ili aone yule ambaye ni sahihi kwenye maisha yake, na shetani asije akampumbaza akapitisha mwingine wa kwake, yule mwanaume akajipata amechukua mwingine ambaye ni ofa ya shetani. Maana shetani pamoja na kuwa Mungu atakuletea awa wako, lakini pia shetani naye atapitisha awa wake. Shetani atapitisha mwanamke mwingine ili kwamba umuone. Lakini pia cha tatu, mwanaume anafaa kuomba kitu kinaitwa kimbali kwenye maneno ya kinywa chake na kwenye mawazo yake. Ndio maana maandiko yanasema maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yapate kimbali mbele za Bwana. Lakini pia unafaa uombe mawazo na maneno yako yapate kimbali kwa huyu mpenzi ambaye unamwendea, ili kwamba ukimwongelesha apate kukuelewa, lakini pia mawazo yako yapate kuwa ni yale mawazo ambayo huyu binti anayafikiria katika akili zake. Bwana Yesu asifiwe sana.